Vyama zaidi vya wafanyikazi wa umma vimetangaza kuwaunga mkono madaktari na wahudumu wa afya wanaogoma humu nchini. Vyama vya walimu vya KNUT, KUPPET na UASU pamoja na vyama vya mabaharia na hata wafanyikazi wa vyuo vikuu vimesema vinaunga mkono madaktari kudai haki yao kwa serikali. Emily Chebet anaarifu, huku madaktari wakisema kwamba katu hawatarejea kazini.
Vyama vya wafanyikazi katika sekta ya umma vimejiunga na maandamano ya kila wiki kushirikiana na muungano wa madaktari kushinikiza serikali kuheshimu makubaliano waliotia saini.
The CBA that the doctors are actually out on the streets for is a CBA like any other within the public service sector. Should we allow the doctors' CBA to be bastardized, to be violated? It means that the government will violate the rest of the CBAs in the entire public service sector.
Vyama hivyo vimeitaka serikali kuacha vitisho kwa watumishi wa umma, huku wakikashifu matamshi ya Waziri Moses Kuria ambayo wanasema yamewatia hofu wafanyikazi.
There are so many doctors now who have received show cause letters. There are many more who have been fired. There are so many who have gone to court. But we know one thing, that we are not getting help from courts. We will not get help from employers. Our help is in our solidarity. And we will not go back to work if one doctor is affected.
Why should Kenyans pay a politician more than a professional? Why should cars be paid 760,000 and you are telling a qualified doctor to take 70,000? Hii Kenya ni yetu. Hii Kenya ni yetu. Sisi wote, we pay taxes.
Kwa upande wao, maafisa kliniki wamekashifu tume ya mishahara nchini SRC kwa utepetevu katika kuidhinisha makubaliano kati yao na Wizara ya Afya ya kuwapa maafisa hao marupurupu kutoka shilingi 3,000 hadi 15,000.
We have a government that does not care about its people, and especially the county governments. Because we have gone to the Ministry of Labor, they have refused to come for conciliation. You are supposed to be having a conciliation that was ordered by court today. There is no county that appeared. And that has been the trend since we started this CBA.
Miungano hiyo ya madaktari na ile ya maafisa kliniki inasisitiza kuwa mgomo wao utaendelea hadi pale serikali itatimiza matakwa yao. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.